Vumbi msikilizaji, ikiwa zimetimia mwendo wa saa 2 kasoro dakika 26 saa za Afrika ya Mashariki, hapa ndani ya Milele FM. This is your home of African hits. Mimi naitwa Alex Mwakideu.
Nami naitwa Mondi Job Onyango.
Tena kwa mpigo zaidi ndani ya Kivumbi leo hii, swala ambalo Wakenya wengi wanasubiri kujua ni iwapo Rais Uhuru Muigai Kenyatta, rais wetu wa taifa la Kenya, atakapokutana na magavana wa maeneo yote kote nchini, leo hii uamuzi wake utakuwa ni gani?
Naam.
Je, ataamua turudi tena tulipoanzia pale kwa lockdown, ama ataamua potelea pote tuendelee na shughuli zetu za kuendelea kujikimu tukiwa tunajilinda?
Mhm. Naam.
Ndo maswali ambayo Wakenya wengi wanataka kujua asubuhi hii ya leo, na ndo ishu ambayo tuko nayo katika Kivumbi leo hii. Je, tumefikia mahali pa kusema kwamba jamani, wacha tufunge Nairobi ama labda tuifunge Mombasa ama tuifunge nchi nzima ama tufanye nini ili kuweza kukabiliana na coronavirus ambayo inatembea kutembea? Jana tu ilithibitisha kwamba vita dhidi ya corona vinazidi kuwa vikali zaidi, manake virusi hivi vinasambaa haraka hata zaidi. Sasa hivi jana peke yake ikiwa imefikia 960 idadi ya watu ambao wameambukizwa na coronavirus. Kuna watu ambao wanashauri serikali kuhusiana na vita hivi dhidi ya coronavirus na wanajaribu kutoa mwelekeo hapa na pale, takwimu za hapa na pale na uwezo wa kukabiliana na virusi vya corona kwa undani zaidi na mambo kama hayo. Kwa hiyo leo hii katika Kivumbi, msikilizaji, tuko na mmoja wa wale ambao wanashauri serikali ambaye ni Daktari Githinji Gitahi ambaye ni CEO wa Amref.
Naam. Amref. Mhm.
Tuko naye hapa ndani ya Milele FM ili tuweze kusema naye katika njia ya simu kwa sababu hatutaki kuwa wengi sana kwa studio pia.
Mhm.
Unajua isije CEO Githinji akafika hapa akasema kwamba hapa hakuna social distance bwana, mic haiko sanitized bwana.
Aha, aha. Naam.
Unajua huyu ni mtu ambaye anashauri serikali, kwa hivyo haya maagizo ya Wizara ya Afya lazima ayafuatilizie kwa ndani zaidi.
Sisi ndio tumekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunahubiri ama tunahakikisha kwamba tunahubiri jinsi ya kuweza kuhakikisha kwamba tumekabiliana na maradhi haya ambayo yanaendelea kuibua kiwewe nchini Kenya. Kumbuka kwa wakati mmoja serikali ikafunga baadhi ya kaunti kama vile Nairobi, hakuna kuingia, hakuna kutoka. Kaunti ya Mombasa pia, kaunti ya Kwale, kaunti ya Kilifi, na tukaona ya kwamba kidogo kulikuwa na vile visa ambavyo vilikuwa vinaripotiwa vikiwa vinarudi chini, kisha baada ya hapo hivyo vikafunguliwa, na Rais Uhuru Kenyatta akasema ya kwamba ikiwa visa hivi vitaendelea kuongezeka, basi itanilazimu kuchukua hatua zaidi, na ndipo hapo tukaona ya kwamba baadhi ya shughuli zikarejelewa tu kwa kiasi tu nchini Kenya.
Ndio, ndio,
Tukaona ya kwamba magari ya uchukuzi yakarejelea uchukuzi, tukaona ya kwamba SGR pia ikarejelea safari zake, tukaona ndege za humu nchini zikarejelea safari zao.
ndio,
Kumbuka safari zile za kimataifa zinapaswa kurejelewa tarehe 1 Agosti mwaka huu.
ndio,
Na hii leo tunaye mmoja wa washauri wa serikali ambao wanaielekeza serikali kuhusiana na janga hili zima la corona, na si mwingine bali ni Dkt. Gitahi Githinji ambaye nikiwa naangalia tu hapa hivi biografia yake, tunaarifiwa kwamba ni msomi sana huyu Mwakideu, na yeye mwenyewe ni mmoja wale ambao wamehudumu katika nyadhifa kuu katika baadhi ya vituo vya habari vile vikuu nchini, na tunaona ya kwamba yeye ni mwanachama wa governing board of the Africa Centers for Disease Control and Prevention, ile CDC, ya kudhibiti magonjwa mbalimbali, na ana bachelor's degree in medicine from University of Nairobi, alafu ana master's degree in business administration majoring in marketing from USIU University.
ndio, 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 ndio. All right.
Ni msomi sana na tuko naye.
All right.
Nakumbuka pia jambo lingine ambalo hatuwezi sahau ni kwamba ni mmoja wale ambao walitambuliwa na Rais Uhuru Kenyatta Disemba mwaka wa 2018 na akapewa ile Moran of the Order of the Burning Spear. Moran of the Order of the Burning Spear.
Tena kwa mpigo zaidi. Karibu sana Daktari Githinji katika Milele FM kwenye Kivumbi. Karibu sana.
Asante sana Alex na Michael, asante.
Tena kwa mpigo zaidi. Naitwa Job Omondi.
Job na Alex.
Naam.
Ndio.
Asante daktari.
Habari za asubuhi.
Nzuri, nashukuru. Habari yako?
Asante, asante.
Habari za Amref?
Amref tunaendelea tu kung'ang'ana.
Ndio.
Sisi kazi yetu ni kusaidia wananchi kwa afya, kuielewa, Kusaidia wenyewe kule chini mashinani, hiyo ndio huko ndio tunafanya kazi.
Mhm.
All right.
Lakini pia lazima tunafanya kazi pia na serikali, lakini tuko sawa, tashukuru.
Asante.
Safi. Daktari Githinji, hebu tuambie tu ukweli angalau tudokezee kwa mbali ili tuweze kujua jamani, maanake Wakenya wengi wana wasiwasi chungu nzima. Hebu tudokezee tu kama kuna kitu unajua kutafungwa ama tutaendelea hivi hivi.
Sasa Alex, unajua hiyo uamuzi ni ya rais.
Mhm.
Ndio.
Hiyo uamuzi ni ya rais kwa sababu ukiangalia kuna maneno mengi sana yanaangaliwa. Kuna maneno ya afya, kuna maneno ya maisha, ya kazi, ya uchumi, maneno ni mingi. Kwa hivyo hiyo uamuzi ni ya rais, tutangoja mpaka yeye mwenyewe aitamke kwa mdomo yake.
Ndio.
Mhm.
Lakini kwa sasa vile tunaangalia, tukiona vile hii ugonjwa wa virusi zimesambaza katika nchi yetu, na tukiangalia kaunti vile zinaendelea, tunaona kwamba hakuna haja ya kufunga kwa sababu sasa ukisema, tuseme kwanza tuangalie kwa nini serikali huwa inafunga kwa wakati uko na ugonjwa kama huu.
Mm. Mm. Mhm.
Ndio.
Sasa pengine nitumie mfano niseme, tuseme wewe uko nje na kumeanza kunyesha na kumenyesha na umenyeshewa kabisa, lakini unaona lazima kwanza ungoje kidogo upate mwavuli, unaingia kwa nyumba.
Ndio.
Mm.
Ndio.
Kusema kuingia kwa nyumba kungoja upate mwavuli, kama mvua haiishi na unajua hii mvua haitaisha, huwezi kukaa kwa nyumba useme hakuna kitu utafanya, utatoka mpaka hiyo mvua ishe.
Mhm. Mm.
Unapata mwavuli na unatembea kwa mvua.
Kweli.
Sasa hiyo ndio maneno ya epidemic ama maneno kama hii ya virusi kama corona.
Naam.
Ndio.
Kufunga ni ile wakati wa kutafuta mwavuli, si ati unafunga ugoje mvua iishe, kwa sababu virusi haiishi, haitaisha.
Mhm.
Okay.
Kwa hivyo hata ukifunga utafunga muda gani? Haiishi. Kwa hivyo lazima ujue kufunga huwa unafunga kujitayarisha, na tulifunga tukajitayarisha. Wakati sasa tuko ni kung'ang'ana na kujua sasa ni wapi tutaongeza bidii ndio tusimamishe watu kufa.
Lakini daktari, mvua inazidi inanyesha sana sasa hii. Ilikuwa imeanza rasha rasha, sasa hivi yamwagika kumwagika daktari, hata mwavuli naona kama ambaye hautusaidii sana.
Imezidiwa.
Tulikuwa tunajua itaendelea hivyo. Unaona hiyo ndio njia ya wakati uko na outbreak. Outbreak inaenda hivyo. Tuseme mimi na Job na Alex na watu wengine, tuseme tumefika watu 100, tumekaa, tumewekwa kwa chumba moja.
Mhm.
Na hatuna virusi hata moja, tuko zote kwa hii nyumba na hiyo hapo ndio tunaishi. Alafu mtu mmoja wetu anatoka nje, alafu anaingia na hiyo virusi kwa hiyo nyumba.
Mhm.
Sasa wakati ameingia anaambukiza watu wawili ama watatu. Alafu sasa virusi zinaanza kuongezeka. Sasa kwa hiyo familia ya watu 100.
Naam.
Sasa wote hawa wenye hawana virusi wote ni tunawaita susceptible, wanaweza kupata virusi. Na hiyo virusi kama iko ndani ya hiyo 100 watapata wote, wataipata.
Mhm.
Sasa hata ukiweka ufunge milango wasiwe wanaonana, wakati utafungua ule mlango waonane tena, watashikwa tu. Kwa hivyo hata kufunga huwezi, kwa sababu hii virusi si ati kitu tunangojea iishe.
Mhm.
Si kitu tunangojea. Kama unaweza kufunga kama unajua hii mwezi ama tunangojea miezi mbili hii chanjo ikuje, tupatie watu ndio tufungue.
Naam.
Lakini hatuna ile ati tunajua chanjo inakuja siku gani. Kwa hivyo hata ukifunga utafunga ungoje nini?
Ndio.
Kwa sababu ukifungua hao watu pia wataambukizwa.
Ndio. All right. Lakini sasa Daktari Githinji, leo hii rais anakutana na magavana na katika ile hali ambayo ulikuwa umesema kwamba tunafunga ili tujiandae, na kweli serikali ilifunga ili kujiandaa na kulikuwa na maandalizi tu mengi. Wale magavana walipewa kazi na majukumu ya kutekeleza katika kaunti zao, na wengi tu hawajatekeleza yale majukumu, hawako tayari kukabiliana na virusi vya korona. Ni kaunti 5 tu ambazo zimeonekana ziko tayari angalau kukabiliana na korona. Isitoshe, ni wazi kwamba virusi vinazidi kusambaa kwa kasi zaidi, na isitoshe Hospitali zetu haziko tayari kuwahudumia Wakenya, hatuna mashini za kuwahudumia Wakenya, hatuna vitanda vya kutosha. Wakenya leo hii wanafukuzwa katika hospitali wakiwa na virusi vya korona. Jamani, huoni kama kuna hatari hapa mbele ikiwa nchi haitafungwa?
Ukiangalia vile tuko sasa, virusi ziko katika community.
Ndio.
Mhm.
Kwa hivyo hata ukifunga, tuseme sasa Kiambu County iko na vile wale wameangaliwa na laboratory na wakafanyiwa test wamefika 800 sijui 900 sijui namba gani.
Ndio.
Sasa tayari ni kusema na ukumbuke kwamba ile namba serikali inatangaza hiyo ya 960, si kusema ati wamepima kila mtu hiyo siku wakapata ni 960 peke yao.
Mm.
Hawa 960 ni wale wanapatikana kwa contact tracing,
Ndio.
Mhm.
mtu mwenyewe anajulikana alikuwa karibu na mwenye alikuwa ameambukizwa, ama ni watu wamepatwa kwa boda, wanavuka, wanaangaliwa. Kwa hivyo ni kusema hata ukipata driver mmoja kwa boda, ni wangapi ameambukiza kama afike boda, amepitia kwa kibanda ya chai, amekunywa chai, ameshikana na watu wengine.
Mm.
Kwa hivyo ukumbuke hii namba
Ni ndogo.
serikali inatangaza ni ndogo, ni kuonyesha tu tunaendelea wapi. Kwa hivyo hata ukifunga, kuna watu wengi sana wako na hiyo virusi, unawafungia kwa hiyo kaunti, wataendelea kuambukiza wengine.
Naam. Mhm.
Huwezi kuwaambia ati tunafunga, tokeni nyinyi zote mko na kirusi, kwanza tufunge, mtarudi tukifungua.
Mhm.
Kwa hivyo hii virusi tayari iko na sisi. Hata ukifunga, utafunga wakati gani, muda gani ndio useme sasa tuko tayari kufungua?
So tuseme saizi kama nchi hakufungiki.
Hakuna. Virusi iko kila pahali.
Dkt. Githinji, naam.
Kwa hivyo ile kitu sasa tunatakana tufanye ni tujue hii virusi iko kila pahali,
Mhm.
Ndio.
hata tukifunga hatuwezi kuitoa. Kwa hivyo sasa ni tujiulize, wao kama inaendelea, tutajitayarisha namna gani ndio mtu akienda hospitali anatibiwa, anapata hewa, anaweza kutibiwa, anapata kitanda.
Mm.
Hiyo ndio ile kazi tunahitaji kufanya.
Okay.
Hiyo pesa tuko nayo kwa serikali tufanye hivyo.
Okay.
Dkt. Githinji, labda ungepata nafasi ya kumshauri Rais Uhuru Kenyatta wakati huu, labda tuseme anasikiza Milele FM, ungependa kumwambia namna gani? Ni nini haswa tunachopaswa kufanya sasa kudhibiti idadi ile ya juu ya maambukizi inaendelea kushuhudiwa kila uchao?
Kumbuka hivi Alex,
Ndio.
ukumbuke kwamba kama tuko na watu ndio tufanye hesabu rahisi, tuseme tuko na watu 20,000, 20,000.
Ndio. Ndio.
Kwa hao watu 20,000 ukumbuke ni kama only 10%,
Mm.
10% tu ndio wako na symptoms. Kwa hivyo unasema kwa watu 20,000 ni watu 2,000 tu wanahitaji matibabu yoyote.
Mhm.
Hawa wengine 18,000 hawahitaji matibabu yoyote.
Mhm.
Okay.
Kwa hivyo hawa 18,000 ndio tunasema wanahitaji isolation, ndio wasimamishe ile nguvu ya kuendeleza kuambukizana, lakini hawahitaji matibabu.
Mhm.
Ndio naona tunaona kwa social media watu wanafanya fun kwa watu wengine ati yeye huyu alisema ako na virusi na ametoka ameenda nyumbani, kwa sababu watu 18,000 out of 20,000 hawatakuwa na hata kohozi, hata joto ya mwili hawatakuwa.
Mhm.
Kwa hivyo wakipimwa, ile muhimu ya kuwapima ni kwamba ndio tuwaweke isolation, ndio tusimamishe uambukizaji wa hiyo virusi. Sasa kwa hao watu 2,000, wengine wengi hawana shida yoyote ya kupumua. Shida yao pengine ni wako na joto, wanapewa Panadol. Wengine wako na kohozi, wanapewa dawa ya kohozi.
Okay.
Watu wachache ndio watahitaji kupewa hewa na kulala kitanda ya ICU.
Mhm.
Sasa kwa hivyo wacha tusiconcentrate na hawa 20,000. Wengine tumesema waende nyumbani wapumzike na waangaliwe, wafanye isolation, home based isolation. Kwa hivyo hatuhitaji vitanda za kuwaweka, wanaenda nyumbani wanafanya isolation nyumbani. Hawa wengine wanahitaji hospitali ndio sasa. So I tell the president tuhakikishe kwamba ile hospitali iko karibu na kila mtu, health center chini chini, iko na hewa, wenye wanafanya kazi huko wameelimishwa.
Mm. Mhm.
Tuna chart imewekwa kwa ukuta kusema ukiona mtu wako namna hii unafanya hivi na huyu unafanya hivi, alafu tuongeze testing, tuhakikishe kila county inaweza Testing yao.
Naam.
Hii
Mm.
Mhm.
maneno ya kutuma sample Nairobi haiwezekani.
Mm.
Na hiyo ni siku ya wiki 2 tunafanya testing kila kaunti. Sio lazima ufunge nchi.
Mm.
Unanunua hizo testi, unaweka, ndio kila kaunti unajitestia, unaweka hewa na unaelimisha wale watu wauguzi katika chini kabisa, sio level 5 hospital hizi kubwa, mpaka kule chini, kwa sababu mtu akigonjeka kutoka Homa Bay Siaya anaenda kwa ile hospitali karibu na yeye.
Mm.
Mhm.